Wote karibuni sana vlog yangu baada ya muda mrefu sana. Sasa hivi nipo London, imekuwa kama miaka 2 tangu niondoke Tanzania, na kwa wakati huu nimesahau sana Kiswahili changu. Bado najitahidi, lakini ni ngumu kidogo kwa sababu sipati nafasi kuongea sana hapa London. Samahani ikiwa nitafanya makosa mengi. Hiyo, kama nilivyosema, sasa hivi nipo London, lakini vizuri kwa sababu ni sehemu za utamaduni wa Kiswahili unaweza kuzipata hapa. Kwa kweli na miss chakula cha Kitanzania kama mandazi, wali ya nazi, samaki. Kwa hiyo vlog hii inahusu kutafuta chakula cha Afrika Mashariki huku London. Nimepata migahawa mitatu ambao ni vyakula vizuri tu. Nitakuonyesha leo. Tayari? Twende.
Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa, penzi kalijaza ndindindi, kanimwagia mwemwere mwemwere, polea kwako Kindiki, wakudandia ngedere ngedere, za usiku wa saa 6
Dun dun dun.
Kutwa kujikomentisha, kujitumisha vipicha.
Etu. Mama Yes. Okay, so tumeshaagiza chakula kwa usiku huu na mimi nimeagiza, nimefurahia sana kuiona maharage ya nazi. Nilipoishi Tanzania nilikula maharage kila siku, so nimeagiza maharage pamoja na ugali, African keki, alafu nimeagiza chapati pia. Okay, chakula chetu kimefika. Imependeza sana kweli, tumefurahia. Okay, so Sophie anakula mchicha. How is it so far?
Kuvutwa sukuma inakuuma eh?
AKA Dar es Salaam. Karibuni kituo cha pili hapa vlog yangu. Sasa hivi nipo Barking. Sijawahi kwenda Barking kabla ya leo. Watu wengi kutoka Tanzania wanaoishi London wanaishi Barking. So kuna migahawa tofauti hapa.
Mr. LG.
Hii biashara tuko kama 18 20 years now.
Ulipofika Uingereza kwanza, ilikuwa rahisi kupata vyakula vya Zanzibar au vya Tanzania?
Ni very hard, ni very hard kufind vyakula vya kinyumbani, na tumeanzia kupata vyakula something like taste like ile nyumbani ni Nando's. Kwa nini hatukuanza biashara ya nyumbani na sisi, eh? Wakati tuko wengi sana watu wa nyumbani.
Sawa. Nimeagiza urojo. Okay, so nakula urojo. Its taste, onja ni nzuri sana, ni kubwa sana. Kwa kweli siwezi kumaliza sasa hivi. Okay, so kituo cha tatu tumefika Mamboz. Na unaweza kuiona menu hapa. Sasa hivi nimechelewa sana kufika, so hamna watu wengi wapo, lakini bado wanapika chakula.
Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa, penzi kalijaza dindindi,
Kwenye box
Yaani tunataka tugawane hiyo kwa sababu
Kitumbua na juisi iko juu.
polea kwako Kindiki,
umenifanya kitu mbaya.
mzima.
wakudandia ngedere ngedere, za usiku wa saa 6 nije muinsta kuto
Chapati ya
This is so nice.
kujikomentisha.
Alafu nimepata kitumbua moja. It's ni kubwa sana. Ya kawaida sio kubwa kama hii.
nyingine wanatengeneza ndogo, nyingine kubwa.
Ni tamu. Okay, so nipo na Saleh.
Hello.
I say mwenyewe.
Mwenyewe
Mwenyewe ya Mamboz hapa.
Mamboz Barbecue.
Ya, wewe umezaliwa wapi? Umetoka wapi?
Mimi nimetoka Tanzania, nimezaliwa Tanzania, nimetoka Tanzania.
Wapi Tanzania?
Tanga.
Na ulipofika Uingereza mara ya kwanza, iliwezekana kupata vyakula vya Tanzania?
No, ilikuwa bado vyakula vya Tanzania vilikuwa sio vingi.
Okay, sawa.
Ndio nikafikiria idea, nikaja na idea, nikasema hebu nijaribu kuintroduce vyakula vya kwetu vya Tanzania.
Na unauza chakula gani hapa?
Hapa kuna kila kitu, kuna chipsi, mishikaki ya kuku, ya nyama, kuna kuku wa sekela, kuna wings, kuna biriani, kuna urojo.
Hamna chips mayai?
Chips mayai tunakuwa tunafanya kwa order.
Ah, okay, sawa. Mi nataka kuagiza chips mayai.
Yeah, kwa order. Hamna neno, tutakufanyia.
Na mimi niwepo. Sasa
Karibu.
Ushaona?
mimi ni huyu bwana, yani London nzima, yani
Aha.
Mteja ameingia tu.
Huyu mteja wangu amekuja kuchukua oda yake. Huyu bwana anapenda sana vitumbua.
mimi nimetoka South London.
Mteja hapa amekuja. Ilichukua muda gani kufika hapa?
45 minutes driving.
45 minutes to get this man's chakula.
Yeah.
Nimepata new subscriber hivyo. Kevin, are you excited for the new content?
Oh, sana, especially nusu mzungu. Okay, baba Muhindi, mama mzungu. Si unaona nusu mzungu.
Mzungu. Asante sana kutazama vlog yangu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Halafu nimeweka hizo details kuhusu migahawa ambao nilienda kutembelea kwenye description. So make sure you check them out. They're really nice and karibu sana London.